Yo, hii hapa ni tarehe ya 2 ya mwezi wa 7 2023. Design kama vile ndo usiku ambao umemalizika kutoka tarehe 1, kwa sababu tulikuwa na bonge moja la show na mtu mzima Kinata MC, lakini pia King City Babylon Simba nilikuwa na host ile show, lakini pia mwisho wa siku nikaona sio kiasi sio deni, kwa sababu tuna tabia ya kupiga story na mastaa ambao wanakuwa wanahusika, lakini pia one of the legend in town DonDallah leo niko naye, so tuna shine na tunang'aa, tunawaka hivyo. Karibu sana Phinu Media.
Bwana asante, it's great ana kuwepo hapa kwa mara ya kwanza Phinu Media kama hivi. Namshukuru Mungu tumemaliza show vizuri kabisa, was the best show kwa mimi kwa sababu for the first time mimi nimejikuta naambiwa nirudi tena stejini, kitu ambacho hakijawahi kuhappen. Kwa hiyo
Yep, tumekuwa tunaona kuna show nyingi ambazo zinatokea, na mwisho wa siku watu wanapigiwa buu na vitu kama hivyo. Hapo kwenye pointi ambayo umeongea ya kurudishwa tena stejini, unahisi wewe unajivunia nini na nini ambacho unafanya tofauti na wengine na wapi wengine wanakosea?
Kadri siku zinavyokwenda najigundua kwamba watu wanaelewa nini ninachokifanya. So nafikiri najivunia mashabiki cha kwanza kwa sababu wanaelewa kile kitu ambacho nakifanya, na pia mimi mwenyewe najivunia ubunifu wangu wa kazi ninazozifanya, naamini zinawagusa mashabiki. That's it.
Okay, lakini ulikuwa unafanya hip hop ngumu sana mwanzo, nakumbuka enzi za bado nakomaa, ulikuwa unafanya hivyo, lakini end of the day ulibadilika ukaja kwenye mziki mwingine, na sasa hivi umekuwa na mashabiki wengi ambao ni watoto wa kike na sio watoto wa kiume. Nini ipo?
Nafikiri ni changes za kimuziki. Kama unakumbuka sisi age yetu wakati tunaanza ngumu ndo ilikuwa ina take over, ngumu ndo watu walikuwa wanapenda sana. Lakini the more days zinavyokwenda sasa hivi muziki umekuwa biashara, ukifanya ngumu sana na venye inakuwa shida kwenye kuuza, kupata pesa au kupata show kama hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba kadri siku zinavyoenda tunabadilika, ndo matokeo yake chanya yanakuwa kama hayo. Watoto wa kike wanapenda muziki, nafikiri ngoma zinakuwa ni kali, zinawagusa, na naamini nakuja na vitu vikali zaidi ya hivi ambavyo wanaviona sasa hivi.